Kijana, kijana, tunakukabidhi mkoba huu. Ndani ya mkoba huu kuna masharti. Ukifatisha masharti, maisha yako yatakuwa ya raha. Mkoba huu utabadilisha maisha yako hatua kwa hatua kama utafata masharti. Na kama ukikiuka masharti, ukikiuka masharti, ukikiuka masharti.
Mambo ameeleza.
Poa dogo, poa dogo vipi? Inuka bwana, usije ukatufia bure. Umekula kweli leo?
Mbona nionaje? Angalia mdogo wetu.
Kidali kinya hamna hapo, nafikiri kuna maajabu hapo. Hem, kaa chini hapo.
Chetu unaiona anasema kidali hamna hii.
Mambo mengi ya nini sasa? Kaa chini hapo tupige story, mambo mengine yaendelee.
Baridi sema baridi. Muhimu nayo, muhimu sana.
Sema wanangu we. Ah. Unajua maisha wanangu bwana yanabadilika sana, sio fichi.
Amen.
Unajua kipindi napata ile Honda yangu ya kwanza ile. Japo ndo kama kwa mkataba, lakini nilikuwa na mategemeo yangu mengi mengi sana, ni kwamba labda na magari nikija nimalize mkataba, nikimaliza mkataba nipige pige kazi nije ninunue nyingine, umeona? Baada ya miaka miwili na bora hata kama tatu, nipige pige kazi nige zingine kwa wanangu nao pia wapige pige kazi wananiletea hela. Kwa basi yani wanangu yani toka nimemaliza mazingira yangu yale pale ya plani zangu zilizopanga zile pikipiki ile ile moja hamna iliongezeka na mpaka leo pikipiki ile moja inazidi kuchakaa tu. Ni shida nini?
Mwanangu, sikiliza nikuelekeze, au sio? Shida ni moja, au sio?
Eh.
No, shida ni hiyo ni moja. Kipindi unapanga plani zako, ukuwakumbuka akina Amina, akina Ashura na akina Asia.
Mm.
Da! Hilo ndo tatizo lako bana.
Kwa chizi nini wewe?
Anazingua huyo.
Wewe kuteleza tu. Kwanza mimi nitie zangu kwanza mtaani hapa maana da sielewi.
Anazingua dadi. Wasema nini wanangu?
Oa.
Mimi nipotee kwanza hapo.
Sheria
Au vipi?
Poa baridi tuonana wanangu.
mwanangu familia.
Oa baridi usiwaze basi.
Poa wanangu.
Budi.
Kwanza mimi kwanza niingie zangu mtaani kwanza hapo bro. Maana hata sijielewi hapa.
Kwa mdogo wewe sasa hivi mtaani unaenda kufanya nini kwa mfano sasa hivi?
Mtaani kwani mimi naenda kufanya? Da. Sio si mapesa ule. Ah. Kweli shughuli kinanga. Kazi imeanza. Anang'aa sasa hivi. Da.
Fresh. Vipi familia zangu?
Baridi.
Mambo?
Fresh da makweli. Dede chini ya mzabibu au tunaweza tukasema chini ya mkorosho.
Mwanangu sio poa yani.
Mambo sio mambo.
Hata tumpishe kabisa.
Vipi wadogo zangu? Mbona kama hivi?
Hakuna bwana.
Baridi.
Ah, niambieni.
Ah. Babu. Na Samsung.
Wadogo zangu msishangae.
Ah.
Fanyeni kazi.
Kwa kazi gani? Huyu jana si ndo jana sijui juzi si ndo alikuwa anaomba jelo huyo hapa ili siku isipite hivi hivi anywe chai huyu.
Jana tu mwanangu, yani jana tu.
Usishangae kulala maskini ukaamka tajiri. Ni mambo ya kawaida, kikubwa kupambana sana, lakini kwa sababu nyinyi ni wanangu wa kijiweni hapa, siwezi kuwatenga. Nyinyi ni wanangu, naambua hata ukipata usikumbuke, usisahau ulipotoka.
Sasa mwanangu sasa hivi umekuwa bisho.
Wanangu we?
Na taulo.
Dogo. Katika masuala ambayo sipendi dharau. Umesikia? Cheza na vingine vyote, lakini usipende kunichezea chezea kama hivi. Unanikosea mdogo wangu. Lakini mara nyingine ukiendelea nitakupiga hata vibao. Sipendi upumbavu.
Lakini mbona nimeshika mbala taulo tu.
Kwa tunashukuru bana baza. Tunashukuru sana.
Sema hamna shida wala nini.
Tunashukuru sana baza.
Wanangu mapesa kutoa hizi hela wapi? Kazipata wapi hizi hela zote hizi mapesa?
Hiyo sio kazi yangu.
Mimi nikwambia bwana, ile danga bwana ile halifai bwana, ile danga halina shughuli. Mimi la siku ile ndo nimemkubali.
Wewe umejuaje kwamba halina shughuli?
Wewe huoni kama sasa hivi hapo chikisha unashika shika mikaa nini? Sasa hivi wenzako wamekuwa sasa hivi kula unakula zao chips. Lakini sasa hivi unakaa hapo unashika shika. Ile danga la siku ile mimi ndo yaani
Kwa hiyo wewe kote ninapokutumaga wewe ndio unani nanilio unani niangalizaga mabwana zangu au?
sasa unadhani kumbe nini sasa?
Ah, jirani wewe. Umeamkaje jirani yangu?
Salama jirani, mko poa?
Uko poa?
Ah.
Dogoti vipi hapa?
Fresh bro, shikamoo.
Marhaba vipi?
Ah, shega.
Mtoko nini?
Ndio jirani, natoka kidogo napandisha hapo juu.
Leo vipi nyama? Maana nishaandaa hapa mambo ya kuchoma na washamasha tunaona.
Ah, bwana jirani. Leo hamna nyama jirani. Labda niwapatie vinywaji kama mtahitaji.
Hilo nalo muhimu, umeongea kweli point kabisa.
Sasa. Jirani.
Abe.
Shika hizi. Nitawapa na majirani wengine.
Ah, jirani yangu unanikoshaje? Msubiri kwanza nifunge kwanza hiki kidera kwanza zikae vizuri. Asante jirani.
Ah, sijali mambo madogo haya.
Haya jirani. Ah.
Tunywe bwana eh.
Hivi vijichecheje unavyo?
Si ndio hivyo?
Ndio hivi vya kupewa na mwanaume mwenzio.
Nimepewa na mwanaume mwenzangu umenipa.
Hivyo una jirani mwema kama huyu? Jirani gani ambaye sasa hivi akitoka jirani za asubuhi kilo ya nyama, kilo 2, samaki.
Mimi mwenyewe kwetu kule mimi ni jirani mwema.
Jirani mwema kwa kazi gani uliokuwa naye? 200 tu yenyewe hapo unakosa muda mwingine unakuja sasa.
Kwa kazi hiyo hiyo ya kukutafutia madanga. Sasa unapenda madanga wewe. Wa, Mama Mpemba eh?
Karibu.
Ah, asante bwana.
Karibu nikuhudumie.
Ah, naomba voda ya buku hapo. Ah.
Mampemba, mchele kwani bei gani? Bei gani?
Huu 2000, 1900, 1500. Karibu.
Asante, hebu nipimie kilo moja huo. Mampemba, una shida gani? Mbona hujachangamka leo? Sio kawaida yako halafu.
Da, yaani wewe acha tu. Naibiwa mwenzako hapa kila siku.
Unaibiwa?
Jana nimepanga kreti zangu za soda hapa. Nimekuta zimechomolewa chomolewa.
Kwani duka haufungi Mampemba?
Yaani ndio kinachonishangaza. Duka nafunga, lakini nikija nikifungua duka langu kuja kuangalia vitu vyangu nakuta vitu vimechomolewa chomolewa. Jana wamenibia 200,000 kwenye ndoo yangu.
We, au kuna chuma ulete humu ndani?
Kwa chuma walete mimi hapana. Kwa sababu chuma walete inabeba hadi viroba vya sukari, mchele.
Vipi shoga yangu?
Safi mambo.
Poa, mzima?
Mzima upo?
Nipo za siku.
Nzuri.
Kwema?
Kwema za kuadimika.
Safi. Yaani bwana nimekuona shoga yangu.
Niambie.
Jana nakwambia nimekutana na Mapesa nimemsalimia. Kanishushua. He.
Ulikuwa unatarajia kupa jibu gani? Si ulimkataa kipindi kile unakumbuka? Mkaka watu na kumdharau, ukajua hatopata.
Sasa kama nimemkataa jamani ndo anishushue vile mbele za watu.
Malipo duniani mama, jifunze. Ukajikuta sasa hivi mzuri, anaye sasa hivi jirani yangu hana baya. Yaani kukicha tu asubuhi, jirani umeamkaje? Nikamwambia sina, yani nyama kilo, hata sijaomba.
We.
We, kwa jinsi ulivyokuwa unamnyali na kumdharau. Malipo hapa hapa duniani. Si ukajikuta wewe hapo kutembea na wanaume MHB. Unataka wanaume HB. Mwangalie mkaka wa watu. Mzuri, maisha tu alikuwa ameponda. Sasa hivi amekaa sawa.
Anafanya kazi gani sasa hivi?
Hiyo sio kazi yangu. Kwa hiyo shoga yangu. Habari ndio hiyo. Mjini hapa changamka. Kwanza hata hivyo naona muda wangu umeenda. Nina miadi na mtu. Inatosha shoga yangu sawa.
See you. Tupo na jirani mwema.
Bro Maziro.
Elekeza.
Unajua sasa hivi kuna vitu nimekuwa sivielewi kabisa yani. Kitu gani? Ujue tangu upepo wa mapesa umeanza kuvuma katika hichi kimtaa hiki, watu wamekuwa wanalalamika sana yani. Yaani vitu vyao vinapotea ovyo ovyo, yani sio kwenye maduka, sio kwenye nguo, yani sio maghala ya vyakula, yani wanalalamika yani kiasi cha kwamba yani vitu vinapotea kwa hali ya kutatanisha. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kinanichanganya sana akili yangu, yani sielewi kabisa.
Ah. Kwa hiyo hapo unahisi nini hapo?
Yaani kusema kweli hapa mimi kwa sisi kitu chochote hapa. Yaani sielewi. Yaani kiufupi sielewi kabisa. Ila nahisi kuna kitu. Yaani kuna kitu kabisa nahisi yani.
Unahisi kuna kitu. Oh, wewe Samadati. Oh, Samadati Makodi. Babake, oh mwanangu vipi mwanangu? Oh, big up mwanangu.
Kama
Oh. Haipingwi. Oh, mwanangu. Oh, unyama mwanangu unazidi kuongezeka kila siku. Ujue mzee mwanangu. Oh, nao mwanangu duka linawaka mwanangu.
kawaida tunapambana, unajua.
Sasa mwanangu Samadati, kulikuwa kuna kodi moja hapa vesti fulani hivi ya kaki moja uko umening'iniza mwanangu. Nilipopita juzi nilikuwa nimekuja hapa ile kutembelea kama kawaida yangu, nikatokea kuielewa uko umening'iniza juu pale. Sasa vipi, ishatoka au namna gani vipi? Mbona sioni leo mwanangu, kinyonge sana. Dai, nilikuwa nimemind sana siku ile rafiki yangu.
Mwanangu, wewe acha.
Vipi tena mwanangu sana? Kama imetoka niambie mzee.
Yaani mwanangu, hapo unavyoniona roho inaniuma sana.
Eh. Vipi tena mwanangu?
Unajua sielewi.
Ya.
Hiyo nguo unayoongelea nilikuwepo ndio hapa.
Eh. Amini silipita nikaiona.
Hata jana nilipofunga duka niliacha.
Mm.
Lakini mwanangu, leo asubuhi nafungua duka, sioni hapa nguo.
Yeah. Eh. Sasa yani kivipi maduka kwa hujafunga namna gani vipi au ulikuwa umeacha wazi umejisahau ukaenda nyumbani ukalala au?
Yaani huwezi kuamini, hii milango nilipiga kufuli yote na nilivyorudi sijakuta kama kufuli limebomolewa ama limevunjwa.
Yeah.
Nasema labda amechukua vibaka. Kuangalia kila kona hakuna ilipotobolewa. Sawa.
Yeah.
Lakini sasa cha ajabu naangalia hapa nguo sioni.
Ujue bro, kuna kitu ambacho hujakijua. Ujue mapesa anachukua upepo wako ujue sasa hivi.
Nani?
Mapesa sasa hivi anachukua upepo wako. Wewe sema nani tu haya.
Dogo bwana.
Unajua sasa hivi ameanza kutrend. Yaani wewe cheka tu, mimi nakwambia, wewe cheka tu. Yaani atakuja atakumegea mpaka mademu zako wenyewe. Wewe unachoshindwa kujua sijui nini hapo. Yaani sasa hivi mshikaji amekuwa na trend kiasi cha kwamba mimi mademu sasa hivi wanishobokei kama kipindi kile hapo kwa wanishobokea. Sasa hivi nikienda kwenye mazoezi ya kudance pale, nikicheza nikigusa zangu toms nini sionekani sasa hivi. Ndio tatizo langu. Wewe pambania nyota yako bro. Ah, mimi sikubali wala nini vitu kama hivyo hapo.
Anita kweli umeumbika mama, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijiwezi mtoto wa kitanga, niko taabani kwako nishabwaga manyanga, yani taabani. Oh Anita.
Wewe tena.
Mimi wewe.
Naona wewe umekuja na staili mpya kulimbia.
Muhimu kwa msichana mzuri kama wewe. Sasa nisipokuimbia nitamwimbia nani? Na mimi sina mwingine zaidi yako.
Afu jua unaniuzigi. Sema basi tu nakupenda.
Baby, ndio maana nimetoa mguu wangu kutoka huko nyumbani mpaka hapa. Nimejua nini thamani yako. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa ili tuyamalize.
Karibu mpenzi wangu mkorofi korofi.
Shakuwa mkorofi au sio?
Wewe juzi ulinifanya nini?
Baby, mtulia kwanza. Ndio maana nimetoka huko kote mpaka hapa. Inamaanisha najua nini thamani yako kwangu. Umeona? Mimi baby najua kama nakukosea sana na kukwaza sana na huo mara nyingi tu narudia makosa yale yale ambayo wewe huyapendi. Umeona? Mimi kila yani kadri siku zinavyozidi kwenda, mimi najitahidi kubadilika. Umeona? Najitahidi kubadilika ili nianze mwanzo mpya na wewe tuishi vizuri, yani masuala gombana gombana leo tena yaishe. Wangu utabadilika.
Wewe umekuja na jipya lipi? Maana sijakuzoea kabisa na sio kawaida yako.
Si unamjua mshikaji wetu Mapesa kijiweni pale?
Namjua, ndio stori zake zimetapakaa mtaa mzima.
Ehe. Sasa mpenzi, vile vimali vyake na vipesa vyake anavyojigamba navyo hapa mtaani, mimi nishajua namna anavyovipata.
Mwenzio yule anafanya kazi, sio wewe kutwa nzima kushita kijiweni.
Anafanya kazi wapi? Hakuna shughuli pale. Haja mkaba mtu, haja daiwa mtu na change, sikusema kwamba kakimbia na hela watu wala arudisha change kakimbia navyo. Hamna kitu chochote, afanye kazi yote kwa nakaa naye kijiweni hivi hivi na kafanikiwa. Mchezo mdogo hapa tauni, hapa tauni. Yaani mbona mpenzi wangu kila siku si kwa nini unakuwa hivyo hivyo? Hapa mjini. Bora tu ukae vizuri nisikilize.
Ndiye kafanyaje hizo hela hadi kazipata?
Ehe. Sasa sikia nikwambie sasa jinsi anavyozipata hizo hela.
Zero.
Vipi kaka?
Hakika. Niambie familia yangu. Safi ndugu yangu.
Da, fresh. Naona upo.
Eh, ndio nilikuwa natoka hivyo natembea nini home.
Ah, da, bwana. Ngoja kwa mwanangu tukae kwanza hapa mwanangu nishirikishe mambo mawili matatu, si unajua tena.
Nakusikiliza tena na familia kwa sababu nilikuwa nimekuja kutoka.
Sasa unajua nini mwanangu Mapesa? Sisi wote vijana mwanangu. Wewe sasa hivi unajua umepata. Umeona? Amini mwanangu usicheke mwanangu, wewe sasa hivi umepata. Umeona? Sasa hebu nishirikishe mwanangu michongo yako tupate wote basi mwanangu.
Ndugu yangu Zero, nakwambia kitu kimoja. Hamna mchongo mwingine yoyote zaidi ya kupambana.
Nielekeze.
Fanya kazi sana. Usiwaze. Lakini nitakusaidia kwa siku mbili tatu hizo. Ishi nayo.
Ah! Sasa oh, asa Mapesa. Kwa mwanangu umekataa kunitonya mwanangu ishu ambayo unafanya. Baridi basi hamna shida.
Hapo nimekuelewa mpenzi wangu. Lakini sasa unakuhusu.
Sasa mimi nalitaka ile taulo. Penzi, hamna kinachoshindikana hapa duniani. Kama yeye aliweza kupata na sasa hivi ana fedha, hawazi kula, hawazi pa kulala, hawazi pa kwenda. Tutashindaje kulipata na sisi hapa tutumie hizo pesa? Baby, sisi kitu kimoja.
Sawa mpenzi wangu. Mimi nishakuelewa. Kwa hiyo nafanyaje?
Ni wewe inabidi utoke naye kimapenzi. Hata kiuongo uongo tu. Niamini mimi. Kwanza hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa baby, ngoja nikwambie kitu. Unajua mwanamke na mwanaume wakiwa sehemu moja, mwanaume ni rahisi sana kufanya makosa. Hapo hapo anafanya makosa hapo. One chance uondoka na lile taulo. Ndio mimi nikakutumia wewe kwa sababu mimi nakujua wewe mwanamke wangu wewe hapo, yani ni rahisi sana kumshawishi mwanaume. Alafu chingine, udhaifu wa mwanaume ni mwanamke. Uzembe atakuwa uleta tu kwako, akizubaa kidogo, chukua taulo lile, tembea nalo.
Ila je, mimi kuna kitu kimoja tu nahofia. Sawa, nimekubali. Kitu ninachofia. Je, akitaka kweli?
Mpenzi, ikibidi mpe tu, ila urudi na taulo.
Mimi siwezi.
Mimi mpenzi, ninachotaka ni tuishi maisha mazuri kama wanaishi watu wengine. Tubadilishe mavyakula supermarket, twende tunapotaka.
Sawa mpenzi wangu.